Leo tunakushughulika na maamuzi yaliyoamuliwa sirini. I'm telling you, kuna watu hapa vikao vishakaliwa, hata minutes za kikao wewe hauna. Yaani kuna watu ambao tayari vikao vishakaliwa kwenye ulimwengu wa roho na hata minutes za kikao wewe hauna. Minutes za kikao ziko kwa malaika wa gizani, ambaye anaitwa nani? Mkata roho, sio? Kwenye maisha haya tunayoishi. Jana nilisema na leo narudia tena. Mpaka nikakwambia nenda kaandike kwenye family tree. Nani kaenda kuchora family tree ya nyumbani kwao? Nani kachora? Tulochora. Ni mtego mmoja wapo ndio huu. Mimi natoa maelekezo alafu hata uende kufanya. Huo ni mtego mmoja wapo wa kushambuliwa. Hata hujaandika family tree ya kwenu. Nilisema nenda kaandike family tree ya kwenu. Alafu kaangalie aliyebeba cha mno alitembea katika mauti ya aina ngapi? Mauti ya kwanza ni mauti ya vitu. Mauti ya pili ni mauti ya nafsi yake kutenganishwa na mwili. Alafu nenda kaandike pale, yani andika pale kwamba huyu labda huyu alikaa kwenye kipindi hiki miaka 10 akakata roho. Au huyu alikaa na baraka ya fedha kwa miaka hii, alafu alipofika kipindi hiki akafilisika. Kwa sababu unapokuwa unaomba lazima utambue unashughulika na kigingi kipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sana watu wengine hapa. Kuna watu wengine hapa ana vurugu ya mauti ya familia anayotoka, lakini pia ana vurugu ya mauti mpaka katika level ya mkoa aliyotoka. Jitafakari hivi ninavyozungumza, wewe ni nani? Jitafakari tu, wewe ni nani? Jitafakari tu kwamba wewe ni nani. Alafu ukishajitafakari wewe ni nani, je, Mungu anakudai chochote? Familia yako inakudai chochote? Nchi yako inakudai chochote? Ukoo wako unakudai chochote? Alafu kitu cha tatu, sheria ya nyumbani kwenu ya kuvuka na kustawi inaruhusu watu kustawi kwa wakati upi? Inaruhusu kupiga hatua kwa wakati upi? Na je, unapopiga hatua mauti inaanza kukushambulia kwa wakati upi? Alafu cha mwisho, wa namna yako kwenye familia walikwamia wapi? Maswali vitu vingapi? Vinne. Vitu vingapi hivyo? Twende pole pole. Cha kwanza ni kipi? Cha kwanza ni kipi? Wewe ni nani? Cha pili, unadaiwa? Unafanya nini? Una nini? Unadaiwa. Cha tatu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na strategic plan kwenye maombi. Mojawapo ni kuwa na ufahamu na kile unachokiombea. Nimesema kitu cha kwanza tunaangalia wewe ni nani? Cha pili tunaangalia nini? Cha tatu? Cha tatu tunasemaje? Sheria, sio? Ambaye azungumzi namsimamisha. Ngoja niwaambie, if you want to be a good prayer warrior, ni lazima uwe una ufahamu wa kiroho. Usipokuwa na ufahamu wa kiroho, unaomba nini sasa? Utaombaje juu ya shauri lililowekwa silini liondoke kama hujajijua wewe ni nani? Na tunapozungumza kwa habari ya madai, Madai maana yake ni misingi. Kwenye ulimwengu wa roho ukishasikiza lugha tu ya madai, jua misingi. Kwamba misingi na kudai nini? Wakati nakuwa hakuna kauli ambayo nilikuwa naisikia sana kama vizuri havidumu. Wangapi wamesikia sana hiyo kauli? Vizuri vizuri. Hata hapa tulipo kuna watu wana trauma, kuna watu wana maumivu, bado wana mkusanyiko wa matukio ya premature death ya wazazi wao, wengine wenzi wao, wengine watoto wao. Lakini ukija kuangalia kwa nini mauti inakuwepo? Kwa nini mauti inakuwepo? Na kwa nini mauti siku zote hutokea kipindi cha kuchanua? Na unakuja kugundua kabisa kuna misingi yenye madai kwamba huyu anazaliwa, lakini anazaliwa akiwa ana kitu ndani yake. Kwa hiyo kama anazaliwa akiwa na kitu ndani yake, kuna watu ambao wamekufa wakiwa tayari vilivyoko ndani yao vishaanza kutokea, na wengine wamekufa vilivyoko ndani yao vikiwa hata bado havijaanza kutokea. Okay, kama wewe hauna kitu cha maana, kwa nini uchumi wako unavurugu? Kama wewe hauna kitu cha maana, kwa nini afya inasumbua? Ndio maana nakwambia angalia misingi inasemaje. Misingi na kudai nini? Yaani misingi inadai bidhaa ipi itoke au bidhaa ipi isitoke. Kwa sababu wanaokaa kikao cha siri kinyume na wewe hawaendi mbali au hawaendi kinyume na swali hili, wewe ni nani na kuna madai gani kwenye misingi yanayokudai wewe? Cha tatu, sheria inasemaje ya huko kwenye misingi ulikotokea? Alafu cha nne, je, case study inasemaje? Je, kwao hawa kuna ugonjwa gani? Let us say watu wamekaa wameweka mtego wa mauti kinyume na wewe. Kwa wanapokaa kikao cha silini huko gizani, lazima waangalie ya kwamba watu wa namna yako waga wanakufaje mahali ulikotoka. Wao hawataamua kinyume na wewe ulikotokea. Are we in agreement? Ndio maana ni rahisi ukamkuta mtu ana majini 30 au amerogwa na uchawi, alafu kuna mzimu wa kwao umekaa ndani yake. Are we in agreement? Ni rahisi ukakuta mtu ukimwombea unasema sisi Maimuna, ni Makata. Makata umekuja kufanya nini? Nimekuja kuchinja. Kazi yako imeisha. Go, go, go. Anaondoka. Lakini usipodig in, usipochimba ndani, kwa sababu Makata hawezi akaja kama hakuna kiti chenye utawala. Kiti chenye utawala kinachoitwa mauti, ambacho kina msimamizi wake mkuu, sawa sawa na madai, sawa sawa na sheria. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Let us say ofisini kwetu wamekaa kikao, wakasema huyu lazima tumshughulikie. Kila wakipambana ufukuzwe kazi au ufukuzwe. Wanapoenda kukaa kwenye kanuni wanaangalia sasa, wanasema hawa kwao hawanaga kanuni ya kufukuzwa kazi, ila kwao kuna mauti. Basi tuwekeni shauri la siri. Lipi? La mtego. Upi? Wa mauti. Kwa hiyo wanakutengenezea shauri la siri. Wanaangalia nani unaelewana naye ofisini, wanajua ni fulani. Okay, huyu tukimtuma afanye kitu fulani. Na in networking, kwa hata anayetumwa na yeye anakuwa yuko under the control ya ulimwengu wa giza. Kwa anakuja kutengeneza mauti kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa nini tuumwe ghafla na kukata roho kama hakuna madai? Yes, mapenzi ya Mungu yapo, Lakini kifo cha mwenye haki hakitakiwi kuwa cha maumivu. Hakitakiwi kuwa cha maumivu. Na tunapozungumzia watu kukaa, let me tell you something. Kikao chochote kinaendeshwa na kanuni. Hakuna kikao ambacho hakina kanuni. Lakini hakuna kikao ambacho hakina mwenyekiti. That's why kuna mtu unamwombea, unapambana na hizo, sisi tumetumwa, nani? Ah, huyu alienda nani? Alienda kwa mganga wapi? Ugweno. Ugweno. Alifanya nini? 1 2 3. Lakini lazima utafute logic ya kwamba Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Sasa sababu ya hili shambulio ni nini? Unakuta misingi inakudai. Sheria inasemaje? Sheria inasema ya kwamba chini ya miaka 30 hawatakiwi kuwa na hela. Sheria inasemaje? Miaka 20 mpaka 30 wachezee tu atakavyoweza, lakini hawatafanya chochote. Wakifika miaka 40 jua kali lazima liwe juu yao. Kwa unajikuta umefika kwenye hiyo stage ya kuitafuta 40, sasa ndo kila kitu kinatawanyika. Sasa unaanza kupambana restoration, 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 restoration. Utajiombea restoration, lakini usiposhughulika na ule mpango wa silini ya kwamba hao waliokaa kikao cha silini walipita kwenye mlango gani na kwa nini hiki kiliweza kufanikiwa kinyume na mimi. Usipokaa hapo na kutafuta walitumia misingi ipi, walitumia sheria ipi, hauwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfano wewe una mume wako au una mtu uko naye kwenye mahusiano au una business partner au ulikoajiliwa, watu wanaenda sana kwa waganga. Before you point finger on them, jifanyie analysis. Utajikuta ya kwamba na wewe mwenyewe nyumbani kwenu uganga ulikuwa ni sehemu ya wanafamilia walikuwa wanafanya. Sasa ili wakushambulie, unapelekwa kwenye mazingira ambayo watakaokaa vikao vya siri kinyume na wewe, wanatumia na wao njia ile ile. Kwa wakienda kwa waganga, na kwa kuwa na nyinyi kwenu pia kuna mfumo wa uganga, chochote ambacho wanakifanya kina work out, kinafanya kazi. Hii kitu cha mitego ya silini wanaweza wakakusababishia ukaenda hata ukapanga kwa mwenye nyumba ambaye kabla hajajenga pale alileta sangoma. Kwa hiyo wewe uko kwenye ile nyumba kila siku, Father bless me Lord. Mungu anasema napitia wapi hapo? Kuna wenyewe. Inaweza kusababisha, I'm telling you, unaweza kusababisha kazini ukapata supervisor au a big boss ambaye yeye pasipo dawa hafanyi kazi za uganga. Unaona kemea tu kila siku, in the mighty name of Jesus. Nakemea kiti cha bosi cha kwako. Talk to a neighbor. Nataka ufahamu wako uende mbali. Don't worry, my assignment today is very simple. Very simple. Just to cast out the evil spirit concerning death. But I want you to understand. Nataka uelewe. Let me tell you something. Nimekumbuka. Nilipokea message moja kwenye simu yangu. Akaniambia, Pastor, napita katika wakati mgumu sana. Message ndefu tu. Na mimi nakishia kija Tanzania nitakuja kuelezea hii kesi ili pia tujifunze. Akaniambia kuna mahali ambako nilijiattach na mtumishi. Sasa unajua kuna watu mnapenda yani mtu, yani unajua kuna watu haya maroho yanasababisha yani anakupa mtu ambaye unataka tu yani anachokwambia ndio raha yako. Ehe. Yaani kuna maneno akikwambia unasema hehe.
Unabaki unazunguka wewe Yeriko yako neno neno, kumbe nothing. Hakunaga shortcut kwenye mambo ya kiroho, haijawahi tokea. I'm telling you, kama Yesu alikaa miaka mingapi? Kwa kazi ya miaka mingapi? Akakaa miaka 30 kwa kazi ya miaka mingapi? Nothing, nothing easy. Hakuna kazi kujaga rahisi. Kwa hiyo wakajiattach. Wakajiattach. Sasa mimi kaza huyu anaandika hii message ni nani? Nikamwambia Salom, nini kikaendelea? Na nikumbushe tushai kuwasiliana. Walishakuwahi kuja kuniona wakiwa na huyo. Mimi nikamwambia huyo akae, nikamwambia huyo atoke nje nibaki na nyinyi. Sikawasindikiza. Kama wao waliona online wakasema huyu mtumishi ana kitu cha kufanyaje? Kutusaidia. Kwa waka travel all the way. Wakatoka nje ya nchi wakaja hapa. Kwa walivyokuja wakaja na yule. Maana yake yule alikuwa anafanya monitoring. Anafanya nini? Monitoring. Mtumishi wa Mungu anatakiwa kukuchagulia maisha ya kuishi, ila anakushauri. Kwa walivyokuja, mimi nikawa advice na nikawaelekeza na nikawaombea. Ila nikawaambia, be very careful na mlikuja naye. Be very careful. Be very careful. Sasa wakaendelea, lakini kumbe anafanya monitoring. Listen to me. In order wao waweze kumalizwa kwenye vikao vya asili, wakatengeneza mtu kwenye networking. I'm telling you, hata ukikaa na huyo ambaye wao wanasema amewakandamiza au kufuata maelekezo nilowapa, utakuta naye anampenda Mungu, ila kwenye ulimwengu wa roho alipookoka akutolewa kwenye mitego ya kule kwao. Kwa yeye anajiona ya kwamba ni mtumishi, lakini bado mitego ya kule kwao inamtumia katika hiyo ofisi. It's not, si kila aonaye anaona sawasawa na Mungu. Kuna watu wanaitwa ma spiritualisti. They have ability to see. You know, I can teach you. Akufundisha bwana, hey, deliverance iko hivi. Hapa natakiwa tupite hivi. Tunaelekea December. Hey, hivi hapa tushughulike na mauti. Lakini wakao vikao vya asili wanakutengenezea other preacher ambaye ukitoka na pastor kazungumza hivi hivi, how comes madai, yeye anakuambia ukiokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa unaondoa kipengele cha sheria, madai na kuangalia kwenye family tree. Unajifanya unatembea kama vile uko wapi? Paradiso. Praise the Lord. Daudi paka anasema kuna wanaokaa vikao vya siri, hawawezi wakakaa wakaamua pasipo kujua wewe ni nani. Vita yako ya mauti iko sawasawa na dhumuni na sababu ya wewe kuzaliwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. I hate death. Mauti imechukua watu wengi walio wema. Mauti imechukua watu wengi walio bora. Sisi ambao Mungu anatupa nafasi hii hata ya kumwomba kwa dakika chache, tusichukulie nafasi hii ni ya kawaida. Tuipe umaana na tushurutishe roho zetu ziweze kumwita huyu Mungu ili adui aweze kuadhibiwa, aachilie wingi wa siku zetu. Niliwaambia wewe panga vacation utakapopanga December, lakini msimu Mungu hata ukienda vacation usikose lisali moja la kuongea na Mungu wako. Shetani aendi vacation. Niweke mic yangu vizuri, nipaze sauti yangu vizuri. Yaani utalala huko ndio ile umenigwa, alafu unatafuta unapiga namba za watumishi hazipatikani. Mungu naye anajua kukuadabisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nilisafiri nikasema Mungu acha nikapumzike. I'm tired. Fika tu hotelini. Nguvu za Mungu hazinishukia.
Mpaka natoka pale nikasema nimekuja huku kuomba au nimekuja kupumzika? Nimekuja kuomba au nimekuja kupumzika? Make your spirit kuwa ngangari. Spirit yako, roho yako haiwezi kuwa ngangari kwa kulala. Pumzisha mwili, roho isipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Pumzisha mwili, roho. Unaenda likizo nyumbani kwenu, wewe sio mchungaji wa ukoo. Wewe sio mtumishi wa nini? Wa ukoo. Wasalimie ndugu zako. Mungu asipokuambia tamka neno la maombi, usifungue kinywa chako, pambana vurugu zako. I have seen people wameenda holiday December, wakakusanya ndugu, wamekaa, wakula kisa, akasema jamani, nasikia roho ananisemesha. Anasikia roho ananisemesha, anaanza kupromosha maombi pale. Maandiko yanasema wawili hawawezi kwenda, wawili hawawezi kuambatana pasipo kufanyaje? Kufanyaje? Kupatana. Make sure sauti yako unapoomba kwa ajili ya wenzako, make sure mmeagree. Hama kwenye dhana ya kulazimisha mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho hayalazimishwagwi. Si tunaenda likizo, kuna mtu tena Disemba huko. Bwana Yesu asifiwe. Kitu haukiafiki, stay silent. Ila kama kinga zako za kiroho ziko vizuri, zungumza. Pambana nalo wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. I have seen watu wakienda holiday na wanarudi roho zao zimeanguka. Unamwombea mtu anasema yeye alituma nani atuchokoze? Yeye alituma nani atuchokoze? Yeye amekuja tu kwenye ule mti pale anaanza kukemea kemea. Ametumwa na nani? Unakuja kushikwa uchawi wewe. Umelala zako watu wamelala, unaamka ule ndo mtu unaokaga kikao cha ukoo pale. Unaamka usiku unaenda, watakuja kukushika uchawi. Praise the Lord. Fuata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So our focus today, nilikuwa offside kidogo, lakini our focus today ni kushughulika na mitego iliyowekwa sirini. Lakini mitego hii haiendi mbali na wewe ni nani, haiendi mbali unadaiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mkumbushe jirani yako, mwambie tukumbushane kabla tujaenda kupiga yowe yenye faida. Namalizia hivi. Naiongea very haraka haraka kidogo. Hakuna mahali kwenye Biblia palinipa shida sana kama kwa Sauli aliitwa Paulo. Baada ya kuvuka vurugu akajikuta yuko kwenye kisiwa cha Malta akiwa amekusanya kila kitu na moto unawaka. Maandiko anasema nyoka akatokea akamzongazonga. Sasa yule nyoka aliyemtokea akamzongamzonga, ukienda deep unakuja kugundua ni nyoka anayeitwa Lewiathani. Huyu nyoka alipomzongazonga, kwa sababu ana ufahamu, wakati nyoka anamzongamzonga ufahamu wake ukaanza kupiga kelele. Lakini watu walishakaa kikao tayari, wakasema huu ndio mtego wake, huyu nyoka ndio mtego wake. Lakini wakasema huyu mtu akosi kuwa muuaji. Maana yake Paulo aliitwa Sauli kabla, pamoja ameokoka, pamoja ni mtumishi, madai yanamtafuta. Na sheria inasemaje? Yoyote anayedaiwa damu lazima afe kwa damu kumwagika. Je, huyu Sauli kwa nini adaiwe damu? Sauli alikuwa kiongozi, anaua watu, lakini ni mara chache alikuwa anaenda kuua mwenyewe. Alikuwa anatoa amri watu wakaue. Watu walipokuwa wanaenda kuua, wanarudi kwake, wanavua mavazi walioulia, wanakabidhi, wanasema kazi tumeimaliza. Maana yake dhambi hii si ya kwetu, ni ya kwako uliyetutuma. Kwa wale wenyeji wa kile kisiwa cha Malta waliposema hakosi mtu huyu kuwa muuaji, maana yake walikuwa wanaangalia madai na sheria na watu wa namna kama ya Paulo. Nyoka waga anawatokea kwenye mkono. Kesi ulionayo wewe sio wa kwanza. Praise the Lord. Maandiko yanasemaje?
Paulo kwa sababu alikuwa na ufahamu, akamtusia, akamtupa yule nyoka kwenye moto, akaungua. Imagine, huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo ambaye Mungu alikutana naye njiani. Mungu akutana na Paulo, Paulo akiwa anakula chips vumbi. Alikutana naye akiwa anaenda kwenye assignment ya kwenda kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo kwa dakika hizi 30 or 40 minutes maybe tunazoenda kuomba, make your spirit kuwa very sharp. Praise the Lord. Na kuhakikishia leo watu wengi watatapika masumu ya mauti humu ndani. Kuna watu mshanyweshwa sumu sana kwenye ndoto. Kuna watu mshachomwa sana bomba za sindano kwenye ndoto. Lakini kuna watu tu toka mkiwa kwenye matumbo ya mama zenu, mama aliingizwa kwenye mtego pasipo kufahamu, akaenda mahali akabugia chakula. Kwa hiyo wewe umeathirika na hii changamoto toka ukiwa wapi? Nisikilize jamani, narudia tena. Ulimwengu wa roho ukitaka kukushambulia kupitia giza, unaweza ukawa una mwaka mmoja, wao wakatengeneza mpango wa miaka 45 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka mingapi? Wakatengeneza mpango wa miaka mingapi? Miaka mingapi? Ndio maana Daudi alisema, Mungu niondolee mitego iliyotegwa kwa nini? Kwa siri. Wao wanaweza, kwa hiyo hata hao wengine wanapokea tu kazi ambayo tayari imekwisha anza. Kuna matatizo unapitia leo ni mapokeo tu ya kazi ambayo tayari imekwisha anza. Are we in agreement? Any question? Tuingie kwenye maombi. Ukielewa hata uombaji wako ni tofauti. Wakati natafuta nijue kwa nini kuna vipepo ambavyo vikikolewa tu vinatetemeka vinaondoka, na kwa nini kuna vingine ni lazima itumike ufahamu, ufahamu ambao ndani yake una authority. Wakati natafuta kufahamu hivi, niliomba kila aina maombi, niliomba kila aina. Kuna saa unaomba unachoka, nachukua beseni la maji ya baridi kabisa, naweka miguu, ninaomba, jamaa wananipiga vichomi, nalala miguu. Sasa fikiria unalala miguu iko kwenye nini? Unakuja kustuka kumekucha, unasema ai ai, afu unaamka kichomi kikali, lakini unasema sijakata nini tamaa. Unaendelea mpaka siku Mungu akaanza kunipitisha kwenye maandiko ya kuelewa falme, ya kuelewa mamlaka, ya kuelewa nafanyaje kazi. Aliponipitisha kwenye hiyo shule, hata uombaji wangu ulibadilika. Tafuta kukua kiroho, tafuta kuongezeka kiroho. Leo hii unafanyiwa deliverance, lakini kesho unatakiwa kawafanyie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha pia unakaa kwenye atmosphere ya fire fire. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende tusimame. Sasa mna maswali, tusimame. Wote tumeelewa. Ijumamosi tuna ibada yetu ya fagia fagia. Bwana Yesu asifiwe. Don't miss Jumamosi fagia fagia. Okay, you can sit again. Andaa sadaka yako. Kama una bahasha, chukua bahasha. Nataka saa moja dakika moja tuanze maombi. So only 2 minutes enough. Sasa ushaweka sadaka yako, simama tu. Zaburi 64 mstari wa pili. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia watu wafanyao maovu. Na leo watu wengi ambao mmefiwa na wazazi wenu, leo Mungu atakudisconnect na kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. My Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Jesus.
Nyosha mkono wako kulia juu. Nyosha mkono wako kulia juu kabisa. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa siku ya leo. Asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umenipa siku ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako uliothabiti siku ya leo. Tumekukimbilia we Mungu wa haki, na tumekukimbilia Mungu wa wokovu mwingi. Tunakuita Abba, tunakuita Abba, tunakuita Abba Baba. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, tunakuita Abba Baba. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. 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 Asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo Mungu umetukusanya mahali hapa. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo Mungu umetukusanya mahali hapa. Tumelikimbilia jina lako siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa. Libidiwe jina lako Mungu uliye mkuu. Litukuzwe jina lako Mungu usiyelala. Limidiwe jina lako Mungu uliye mkuu. Litukuzwe jina lako Mungu usiyelala, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulia tu kimya, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Just remain silent. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Nyosha mkono wako kulia juu. Waliofiwa na wazazi wao. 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 Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord. In the mighty name, in the mighty name, kwa ile damu ya rehema. Kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema. Kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema. Ardhi zilizochukua nafsi za wazazi. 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 Na wazazi waliokatishwa safari zao mapema. Na sababu ya wazazi hao kukatishwa safari zao mapema ni kwa sababu ya mitego iliyowekwa kwa siri, ni kwa sababu ya mitego iliyosimamishwa kwa siri, ni kwa sababu ya mitego iliyosimamishwa kwa siri. Kuzimu ulifahamu, madhabahu zilifahamu ya kwamba kilichopo ndani yako hakitaweza kwenda mbali. Lazima madai yawekwe kwa mauti, na sheria ikawekwa ya mzazi wako. Waliofiwa na mama zao, waliofiwa na mama, waliofiwa na mama, na mama ndio alikuwa amebeba manda rapasa katara kitara mandi kanda ria kori manda ramata rabiti kitia batara ketaya masata kindia mandoro. It is hard to go. It is hard to go far. It is hard to go far. Kinyume na hiyo mitego. If your mom mitego ilimaliza, ikiwa mama yako mitego ilimaliza, ikiwa mama yako mitego ilimaliza, ikiwa mama yako mitego ilimaliza, maana yake the same trap, the same trap, mitego ile ile nayo inatafuta njia kwako, inatafuta njia kwako, kwa sababu kilichopo ndani yako ni cha tofauti. Kilichopo ndani yako kina uzito, kilichopo ndani yako kina uzito. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
When we speak about death, hatuzungumzii something ambacho ni very easy. When we speak about death, tunapozungumza kwa habari ya mauti, hatuzungumzii kitu ambacho ni cha kawaida. Tunazungumzia kitu ambacho ni cha tofauti. Na siku zote waliobeba ukombozi ndio waga wanashambuliwa na mauti. Siku zote waliobeba ukombozi ndio ambao wanashambuliwa na mauti. Mama yako alikuwa ni mkombozi. Mama yako alikuwa ni mkombozi. That's why spirit of death ikamshambulia. That's why the spirit of death ikamshambulia. Mama yako alikuwa ni mkombozi. That's why spirit of death ikamshambulia. Kuna watu ambao the same spirit ya ukombozi, the same spirit ya ukombozi ipo kwako, ipo kwako, ipo kwako. The same spirit ya ukombozi ipo kwako. The same spirit ya ukombozi ipo kwako. The same spirit ya ukombozi ipo kwako. The same tego aliwekewa mama yako, the same tego, tego ule ule aliwekewa mwisho wa mwaka, tego huo huo wameuweka kwa ajili yako. Tego ule ule aliwekewa mama yako wameuweka kwa ajili yako. Arabatarabasakata. Kuna watu nane. Kuna watu nane. Your mother, she's no more. Lakini kesi ya mauti ya mama yako ilianzia Disemba. Ilianzia Disemba. Ilianzia Disemba, this side, this side. Hiyo kesi ilianzia Disemba. Hiyo kesi ilianzia Disemba. Na wanataka this December na wewe wakuweke kwenye the same trap. Wanataka this December na wewe wakuweke kwenye huo mtego. Wanataka this December na wewe wakuweke kwenye huo mtego. Mandaramasa katara kitia katara kitia bataka kitia masanda. I don't know, lakini I see this. I see this in the realm of the spirit. I see this. I see this. The spirit of death kwa mama yako ilianza December. The spirit of death kwa mama yako ilianza December. The spirit of death in your family waga inaanza December. The spirit of death. The spirit of death waga inaanza December. And na mtego ule ule tayari wameuingiza kwenye nafsi yako, tayari wameuweka kwenye nafsi yako. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Kuna mtu anatakiwa afanyie operation. Hata kama hiyo operation itafanyika, we need God intervention. We need God intervention. We need God intervention. We need God intervention. We need God, we need God, we need God, we need God. In the Manda Ramasa Katara, Jindi, Ndilei, Miti, Lipata, Tara, Masata. Wanaitafuta hiyo damu. Wanaitafuta hiyo damu Disemba hii. Wanaitafuta hiyo damu Januari. Lakini lazima waanze Disemba. Lazima waanze Disemba. Lazima waanze Disemba. Kwa damu ya rehema inapita. Nyosha mkono wako wa kulia juu. My Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Mama yako alikuwa ni lango. Alikuwa ni lango. Alikuwa ni lango, alikuwa ni lango. Kwa kuwa alikuwa ni lango, wakaset that strategic plan. Wakasema watu wote walio lango, mauti ndio itakayowasambaratisha. Mauti ndio ambayo itakayowasambaratisha. Katika wale watu nane ndio sema kuna watatu ambao ni lango. Kuna watatu ambao ni lango. Ni wa mwisho kuzaliwa lakini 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 ni lango. Damu ya Yesu inapita, inapita. Sema mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, Nimekukimbilia siku ya leo. Uliniumba sio kwa hasara, uliniumba kwa faida. Na siku zote nikiangalia maisha yangu, nafasi na ndai juu ya ukombozi ambao umeutengeneza, umeukusudia uweze kuzaliwa kupitia mimi, lakini madai yanonidai ambayo pia natoa fursa ya vikao vya silini kuwekwa na kuamua juu ya mauti, kuamua juu ya mauti nifuate, ni kwa sababu sheria ya asili kwa wale waliotangulia upande wa mama yangu hauruhusu waliobeba dhamana ya ukombozi kwenye maeneo tofauti tofauti ya familia waende mbali na ratiba yao. Kila mwisho wa mwaka kuna maangamizo wanayoyafanya, kuna vitu wanavitengenezea utaratibu kila mwisho wa mwaka. Leo ninasimama wima wima mahali palipobomoka kwa ile damu ya rehema, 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 iende kwenye misingi, iende kwenye misingi, sawa sawa na ule ukombozi ulioko ndani yangu, sawa sawa na ule ukombozi ulioko ndani yangu. Kila sumu iliyoko kwenye madai, kila sumu, kila sumu iliyoingizwa kwenye mwili wangu kwa sababu ya misingi, kila sumu iliyoingizwa kwenye mwili wangu kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya walionitangulia, kila sumu, it has to go today, it has to go today. Lazima iondoke leo, lazima iondoke leo, lazima iondoke leo. My Jesus. Ukisikia kutapika jilete mwenyewe mbele, makuli yako mbele. Na ukisikia kutapika usizuie kitu kisitoke. This is about life or death. Sema kila sumu niliyoipokea nikiwa tumboni, kila sumu niliyoipokea nikiwa tumboni, kwa kuwa tumbo la mama limebeba nafasi ya kimadhabahu, nafasi ya kimadhabahu, nafasi ya kimadhabahu, nafasi ya kimadhabahu, nafasi ya kimadhabahu. E Mungu uliye hai, sijui ni maelekezo yapi yaliyotolewa nikiwa tumboni kwa mama, na sijui ni sumu ipi iliyoachiliwa nikiwa tumboni, lakini najua mimi ni nani. Nimebeba ukombozi. Mimi ni nani? Nimebeba majibu, nimebeba njia kwa ajili ya nyumba nayotoka, kwa ajili ya nyumba nayotoka. Kinyume na sheria, hawako tayari niende. Ile sumu ya mauti walioiachia kwenye mifupa, sumu ya mauti walioiachilia kwenye damu, sumu ya mauti walioiachilia kwenye tumbo, sumu ya mauti walioachilia kwenye kifua, sumu ya mauti, sumu ya mauti. Kwa kuwa walikaa vikao vya siri, wakatengeneza ajenda za siri. Kwa kuwa walikaa vikao vya siri, wakatengeneza ajenda za siri. Ewe mauti, ewe mauti, ewe sumu ya mauti, kwenye mifupa, kwenye damu, Kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye damu, damu ya rehema ipite, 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 kinyume na hiyo sumu ya mauti, kinyume na hiyo kanuni ya mauti, kinyume na hiyo kalenda ya mwezi wa 12, kinyume na hiyo kalenda ya mwezi wa 12, kinyume na hiyo kalenda ya mwezi wa 12, kwa damu ya